Tangu nikiwa mdogo, wa ndugu zangu, wajomba zangu na babu yangu ambao walinilea walinipa kama jina la utani.
Mm. Mm. Okay.
Na si unajua tamaduni zetu za Kiafrika, niseme za Kiswahili, kuna ile situation ya mtu kupewa jina la utani kutokana pengine na matendo yake na tabia zake na nini.
Mm. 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 Hapo sasa kwenye matendo. Kutokana na tendo gani mpaka ikaibuka Manyanya?
Hawakunipa story nzuri. Hawakunipa story nzuri nilikuwa nafanya vituko gani nilipokuwa mdogo, lakini walinipachika nafikiri kutokana na matendo yangu ambayo mambo yangu nilikuwa nafanya katika udogo.
Mm. Mm.
Yaani mimi nimekuwa na hili jina nakuta tayari ninalo.
Mm.
Ni kama ambavyo unaitwa Doto.
Doto. Mm.
Nafikiri ulikuwa ukawa unaitwa Doto.
Yes.
Hamkukubaliana na wazazi wako walezi, mimi nataka mniite jina fulani ya.
Na wazazi ya. Nataka niite jina fulani. Tukikuwa tunaanza kujipachika majina yetu wenyewe. Mm.
Kwa hiyo hilo Manyanya sikujipa mwenyewe. Manyanya nililikuta kama ambavyo nilikuwa nikawa naitwa Ali, ndivyo ambavyo nilikuwa pia nikawa naitwa Manyanya.
Mm.
Kwa hiyo nikalipokea, japo mwanzo nilikuwa silitaki. Kwa sababu jina fulani nilikuwa naona mbona jina baya baya.
Mm.
Lakini sasa
Manyanya.
Manyanya. Ule ingekuwa kuna wingi wa nyanya. Tungekuwa tunaita manyanya, lakini hatuwezi kuita manyanya. Nyanya ni nyanya.
Na most of time majina ya utani siku zote huwa yanaenda viral sana.
Sure.
Sasa hicho ndo kilichonikuta ndugu yako.
Yes.
Mm.
Yaani nilivyokuwa nalikataa ndio kama nilikuwa nalichochea.
Yes.
Naona kama ndo linazidi, yani watu wanazidi kunitania, na ni kama lilikuwa lina nguvu na mimi, kwa sababu naweza nikaenda sehemu hivi nikijitambulisha naitwa Ali, naweza nikakaa siku 3 4 5 watu nijitambulishe tena watu wanikumbuke.
Eh. Mm. Mm.
Yeah, anaitwa Ali.
Mm.
Lakini nikisema tu Manyanya watu wanacheka sana, alafu limeisha hilo, linaenda lenyewe.
Ndio. Yeah. Ndio linaenda.
Naenda viral.
Yes, basi ni jina ambalo lilikuwa lina nguvu sana.
Oh, yeah.
Okay, basi safari yako ya uigizaji hasa ilianza wapi? Kabla ya kuwa katika tamthilia ya Rejea.
Safari yangu ya uigizaji ilianzia, naweza nikasema ilianzia mtaani.
Mm.
Mtaani kabisa. Katika vikundi vya sanaa ya uigizaji.
Mm.
Sawa, kwa historia fupi tu, sikuwa najua kama mimi ninaweza kuigiza.
Mhm.
Sawa, kwa sababu kabla ya uigizaji mimi nilikuwa naamini kwenye sanaa ya muziki.
Mm. Mm.
Nilikuwaga mwanamuziki, nilikuwa nafanya muziki wa kufanya rap. Sawa.
Na hiyo sauti kweli iko kwenye rap.
Nilikuwa nafanya rap huko, lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye harakati za kutafuta maisha na riziki.
Mm. Yeah.
Yeye alikuwa ni mwanamuziki, lakini pia alikuwa anapenda sana uigizaji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo alikuwa anapenda kwenda kwenye auditions zikitoka, anafanya baadhi ya kazi za watu wakimuhitaji.
Mm. Mm.
Sasa kuna siku tulikuwa tunapiga issue zetu, akaniambia, Manyanya, mbona mimi naona kama wewe unaweza kuigiza?
Mhm.
Nikamwambia, mimi nakuigiza wapi na wapi bwana? Hizo kazi zenu bwana.
Mm.
Mimi ni rapper, acheni tu mimi ni rap.
Ndio.
Nikamwambia, yeye akaniambia sasa hapana, wewe una kitu.
Yeah.
Mimi kuigiza najua, lakini nikikaa na wewe nikikuangalia kuna namna naona yani una sanaa nzuri.
Mm. Unaenda huko, yeah. Mm.
Nikamwambia, usinichanganye bwana, mimi sitaki hivyo vitu. Endeleeni wenyewe nayo mambo yenu.
Mm. Mm.
Yakaisha. Akawa kila akiniona ana insist kuhusiana na hicho anachokiona kwangu. Mimi nakataa.
Mm. Mm.
Siku moja kulikuwa na audition somewhere huko Temeke huko.
Mhm. Yeah.
Wanahitajika wasanii kwa ajili ya kutengeneza demo ikajaribiwa kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo yeye sasa alikuwa ni miongoni mwa watu wao ambao walikuwa wanaenda kujaribu hiyo bahati, lakini siku hiyo akasema hapana, mimi siwezi kwenda peke yangu.
Ndio.
Wewe Manyanya, mimi naamini unaweza, twende tukajaribu, hata kama hauwezi basi ukaangalie.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa sina kazi siku hiyo, akasema sawa, ngoja nikaone waigizaji wanaigizaje.
Mm. Ndio.
Nikaenda pale nikaona stand by action. Wanavyoigiza vile nikavutiwa, nikasema wow, wakiigiza inapendeza.
Yeah. Mm.
Unajua watu wanavyoigiza kwenye nini? Kwenye TV live na watu wanaoigiza hivi ukiwaona natural, wakiwa natural kuna namna wanakuwa wanavutia.
Yeah. Wakiwa wakuwa tofauti kidogo.
Yes, hususan wakiwa waigizaji wazuri kuna namna wanakuwa wanavutia. Kwa hiyo nilivyoona mimi pia nikavutika, nikasema wow, mbona inapendeza, mbona kuna kama karadha nakasikia hivi.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Na baada ya hapo nikawa naona mbona hivi kama na mimi naweza nikajaribu. It's like you doing this and this and this and okay, let me.
Ndio. Kama fani fulani hivi.
Basi nikatulia. Baadaye sasa yule muongozaji ambaye alikuwa pale na ndo mwenye tukio lake akawa kuna scene aliitoa kwa ajili ya kuweza kutafuta character ambayo inaweza cast ambayo inaweza ikaperform pale, yes, kutokana na ile character ambayo wanaitaka.
Eh. Mm. Ikafit. Mm. Mm.
Sasa waliokuwepo pale walijaribu kuiperform, lakini naona muhusika hakuridhika nayo.
Mm.
Baadaye akatoa nafasi ya mwisho kwamba okay, kwa yoyote ambaye anataka ajaribu kuiplay hii character kama ambavyo mimi nataka kwa maelekezo haya, naomba ajaribu nione.
Mm. Mm. Mm.
Nilipata wapi huo ujasiri?
Karuka mbele.
Yani nikajirusha, akasema nataka nijaribu.
Eh.
Jamaa wangu akaniangalia akasema like yes, nenda nenda fresh.
Mm.
Nikaenda pale, stand by and action.
Mm.
Nikapiga maelekezo yale, nikafanya vile vile vile. Huwezi amini, baada ya scene ile kuisha cut, kila mtu aliyekuwa pale alipiga sana makofi.
Mhm.
Makofi yalikuwa ni mengi mno.
No.
Sasa mimi nikawa nachanganyikiwa, haya makofi ya kwangu au ya nani?
Mm.
Ina maana nimeua kiasi hiki.
Eh.
Kwa hiyo walipenda, walivutiwa. From that day ndo nikasema okay, kumbe mimi pia na kipaji. Kwa hiyo kipaji changu kiligundulika na watu wengine.
Mm.
Wao ndo walinipa hiyo nguvu, wao ndo waliiona wakasema sasa unaweza ukafanya. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndio safari yangu ya uigizaji naweza nikasema ilianzia hapo.
Yeah. Ikaanza.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye makundi ya uigizaji.
Mm.
Temeke kule kuna makundi mengi sana.
Mm. Hiyo ilikuwa elfu mbili na ngapi?
Nafikiri hata baadhi ya maeneo, afu si mbali sana, ni 2023.
Yeah, sio mbali.
Sio mbali, 2023 hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naingia sasa kwenye madarasa hayo kujifunza kuhisi uigizaji ulivyo, kanuni, sheria zake.
Mm. Mhm.
Almost nilitumia miaka 2 kwa ajili ya kujifunza tu kabla ya kujiengage official katika kufanya hizo kazi.
Mhm. Okay.
Kwa sababu mimi ni muumini sana.
Ukaingia darasani kusoma sanaa ya uigizaji.
Yes, madarasa sasa ndo madarasa ndo haya, unaenda angalau unaona okay, hii class hapa unachukua material haya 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 haya, hii si sijui zikoje sijui nini nini.
Mm. Mhm.
Okay, sawa. Baada ya hapo sasa nilivyokaa miaka 2 nikajiona hapa nilipofikia, naamini naweza nikaanza sasa kuingia katika projects za watu.
Mm. Okay.
Sawa, kwa hiyo kupitia confidence hiyo sasa ndo nikaanza kujiingiza katika baadhi ya kazi za watu wengine, nashiriki, sawa, naandaa kazi yangu mwenyewe, lakini nikitaka kuitoa naona hii bado haijafika, na mute, unajua zile.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo mpaka ikafikia hatua nikakutana na mdau mmoja ambaye yeye ni mdau mkubwa hususan katika YouTube channels home, anaitwa Baba Asma.
Mm. Mm. Mm.
Baba Asma nafikiri mtakuwa mnamfahamu kwa YouTube, yes.
Mhm. Yes. Yeah.
Huyu ndo nikakutana naye, kuna project yake ya kwanza alikuwa anaifanya, so ya kwanza in search, lakini kwangu mimi ni ya kwanza kuengage.
Mm. Ndio.
Alikuwa anaiandaa, inaitwa Familia ya Mzee Kicheche. Kipindi kile anafanya kazi na Kicheche.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa ni miongoni mwa watu ambao walichaguliwa kuweza kufanya hiyo kazi, na nikachukua character ambayo ilikuwa ni kubwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tangu nilivyokaa pale, alivyoona uwezo wangu na impact kwenye kile ambacho alikiandaa, kwa hiyo hapo sasa ndio nguvu yangu ikaanza kuwa kubwa.
Mhm. Mm. Mm.
Watu ndo wakaanza kunitambua kupitia umo kwa asilimia kubwa.
Okay.
Sawa, kwa baada ya hapo tukaenda tena tukafanya, ilivyoisha ile project tukajiandaa maandalizi mengine.
Mm. Mm.
Kuna project katikati hapa nilifanya inaitwa Agano, ambayo nilitunga mimi kwa asilimia kubwa, nika direct mimi pia kwa asilimia kubwa, nikacheza mimi pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ya mazingira fulani.
Ndio. Mm. Mm. Yes. Mhm.
Ikaisha hiyo, baadaye sasa ndo ikaja hii project ya Dunia ambayo ndo sasa hivi imekuwa ni project kubwa Tanzania na baadhi ya maeneo ya nje ya Tanzania, ambayo pia nimesimama kwa nafasi kubwa kwa kama mwigizaji senior actor, lakini pia kama assistant director katika tamthilia ya Dunia.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Na ndo mpaka sasa hizi Watanzania wamenijua hivi.
Hapo sasa kwa sababu wewe ni assistant. Hii mawazo mpaka mkaja mkatengeneza Dunia, mliyapika kwa muda gani na yalitoka kwa nani mpaka mkaja na kitu ambacho kimeteka sana huko YouTube?
Wazo kuu kabisa la Dunia series limetoka kwa Baba Asma mwenyewe. Yeye ndo alikuwa na hiyo fikra kwa muda mrefu sana.
Mm.
Mara ya kwanza mimi nakutana naye kwenye familia Mzee Kicheche, akaniambia, Manyanya, kuna kitu nakifikiria na natamani sana kifanyike, lakini sijui nianzie wapi.
Mm. Mm.
Unajua zile.
Mm.
Nikamwambia okay, sawa, nishirikishe. Akanishirikisha some sort of ideas, nikaiona, akasema wow, this is powerful, lakini hii inahitaji pia haraka, tutulie kidogo kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri and then we can do it.
Mm. Ndio. Eh. Eh.
Kweli tukawa tunaenda tunaenda, baadaye sasa akataka aingie, sasa kwa nini tusilifanye saa hizi?
Mm.
Kweli tukajiandaa, tukanunua baadhi ya vitu, baadaye tukaishia njiani, tukawa bajeti yetu ni ndogo, Tunahitaji bajeti kubwa sana kuikamilisha hii project, kwa sababu hii project naiona kwa ukubwa.
Mm. Haitatufikisha. Ndio. Mm.
Nikamwambia poa, let's freeze, tuitafute budget. Tukakaa.
Mm.
Tulivyokaa kutegemea tutapata budget, budget yenyewe ndio ikawa haiji kabisa. Tukaona hapa tunapotea. Kwa hiyo tufanyeje? Tuipeleke tu hivyo hivyo ili wazo. Tanzania watakavyotupokea ndivyo hivyo hivyo.
Eh. Ndivyo hivyo hivyo, yeah.
Kwa tutakachokuwa nacho ndicho tutakachoanza nacho. Kweli bwana.
Mm.
Tukajifunga kamba, tukaingia katika project.
Mm.
Tunaanza kusini ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunajaribu, tunaenda, tunaenda, mapokeo yanakuja kidogo kidogo, tunasema okay, sasa hapa hapa tunaanzia.
Eh. Ndio.
Basi tukawa tunaenda tu mpaka saa hizi tunashukuru imekuwa kubwa hivyo.
Okay.
Hapo hapo, tofauti na uigizaji, ni activities gani ambayo unaifanya kwa sasa?
Kwa sasa hivi nimezuia activity nyingine yoyote kwa sababu tangu nimeanza kufanya series hii ya Dunia, nilicommit almost 100% ya energy yangu.
Mhm.
100% ya energy yangu niliinvest hapa. Na kiakili mi huwa na changamoto moja, akili yangu sijui ikoje, huwa haiwezi kudiversify vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mhm. Ndio. Kuchanganya mambo mawili.
Kuna namna vinanichanganya.
Eh.
Nitaweza pale ambapo nitaona lile lengo kuu limeshakamilika kwa 100%.
Mm.
Kwa hiyo nitapunguza ile concentration na nitaanza kudivert vitu vingine kwa ajili ya kuweza kuvipa attention.
Mm.
Kwa hiyo tangu nimeanza kufanya project ya Dunia niliapa na nilitoka kabisa, nilikuwa siishi nyumbani by the way, nilikuwa naishi kambini maisha yangu yote.
Mm. Mm.
Yaani nakaa kambini tu. Zinapolala mic na kamera na mimi nalala pembeni pale.
Na wewe ndo unalala hapo hapo.
Siendi kokote. Yaani sijui hata, yani ni pale pale tu. Natoka hivi.
Yaani ni umejitoa kimwili na kiroho.
Yani kila kitu nilikuwa ni full committed.
Eh.
Nikasema okay, everything nafanya hapa, everything ni hivi.
Mm.
Kwa hiyo muda wote nilikuwa nimefocus kwenye hengo hiyo. Lakini saa hizi angalau kuna unafuu, nafikiria baada ya season 1 ikiisha, sasa nataka niingie katika uwekezaji kwenye nyanja nyingine za kibiashara, kwa sababu huku tulikuwa kuna nguvu.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa saizi ni kama pia na collect capital, lakini pia naangalia opportunities ambazo kiukweli kuna namna nimeziona kwa kiwango kikubwa na nyingine zimefunguka zenyewe kutokana na ukubwa wa hii tamthilia ambao pia umenifikisha mbali kwa namna moja au nyingine.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Ni ubunifu gani ambao mnao tofauti na wafanyabiashara wengine wanaofanya tena hasa katika filamu upande wa YouTube?
Ubunifu mkubwa nafikiri upo kwenye kazi. Kazi ambazo tunazifanya kwa kiwango kikubwa ndio zimeweza kutupa thamani.
Mhm.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia tamthilia ziko nyingi YouTube, sawa, na wengine walianza muda mrefu, na mawazo ama story nafikiri ni zile zile za maisha yetu ya kila siku.
Mm. Ndio? Yeah. Sana. Mhm. Mm.
Hata story ya Dunia sio kwamba ni story ambayo imetoka katika sayari ya Venus ama sayari ya Mars.
Mm.
Hapana, ni story ambayo inahusu maisha ya humu humu duniani ambako tunapishana, tunaona, tunaishi.
Mm. Yeah. Ndio.
Sawa, kama ambavyo wanafanya story nyingine. When it comes to budget, pengine kuna wengine wana budget kubwa kuliko sisi.
Mm.
Lakini kwa nini sisi tumekuwa tofauti na wakubwa?
Mm.
Ili swali pia nishai kuulizwa somewhere, kuna mtu alikuja kunihoji.
Ndio.
Nikamwambia kinachotutofautisha sisi labda na watu wengine, sisi ni katika upande wa maandalizi.
Mm.
Yaani maandalizi yetu sisi ni makubwa kuliko kazi inayofanyika.
Yeah.
That's the secret.
Hapo yanachukua muda gani?
Ai, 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 ai.
Yaani mpaka kitu kikapikwa tu, tukaletewa kwanza kuangalia inakuwa inachukua muda gani hasa?
Kwenye kushuti hivi ni kawaida, lakini ugumu upo katika kuandaa zile sini, yale matukio.
Mm.
Pale ndio kuna shughuli.
Mm.
Katika filamu, katika mifumo mingi ya ufanyaji wa filamu, mara nyingi story ikisha kuwepo anakabidhiwa director, alafu director yeye sasa anaenda
Mm. Mm.
kusimamia yale mawazo ambayo yapo kwenye makaratasi yahamie katika picha halisia.
Ndio.
Mara nyingi iko hivyo, lakini kwa namna ambavyo tunafanya sisi ni tofauti.
Mm.
Maandalizi yetu sisi tukishakuwa na lile wazo, lile wazo linaenda kuwa mjadala, litachambuliwa lile kwamba bwana wazo hili kwa nini tutengeneze hili tukio la kwanza.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tukishapata sababu ya kwa nini tukio hili liwepo, ili tukio linaenda kuleta athari gani katika jamii, sawa.
Mm. Aha. Ndio.
Lakini ili tukio lina uhalisia kwa asilimia ngapi kwenye jamii yetu ya Kitanzania, sawa eh?
Mm. Mm.
Inakuwa ni discussion kabisa.
Hapo cabinet ya watu wangapi hapo?
Mara nyingi tunakuwa tuko wawili.
Ni mimi na Baba Asma.
Ai.
Ya mara nyingi ndo kunakuwa na huo mvutano mkubwa. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua mpaka unaweza tukagombana, tukapishana Kiswahili, hapana haiwagi hivi.
Mm.
Maisha kwani experience ikoje?
Eh.
Tunataf research hivi 1 2 3 4 5.
Mhm.
Mwisho wa siku tunakutana kwenye engo moja kwamba sawa.
Eh.
Hii inawasumbua watu kwa sababu hii. Hii source ni hii ni hii.
Mm.
Kwa hiyo scene 1 imepatikana.
Mm. Okay.
Hiyo hapo. Kipengele kingine sasa kwenda kuiwasilisha. Tunataka tuiwasilishe katika uhalisia ule ule, kwamba mtu akiona asione watu wanaigiza, mtu akiona aone ni halisi kabisa, mtu inamtouch.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Na ndio maana ukifanikiwa kuangalia baadhi ya sini za kwenye Dunia unaweza ukasema ni kweli watu kama hawaigizi kabisa.
Mm. Sure.
Unajua zile, hii sio bure, hizi ni jitihada za makusudi zinazofanywa na watu waliokuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba haya mambo yanaonekana.
Mm.
Kwa hiyo maandalizi sisi, oh yeah, I don't know what to say man. Yaani natamani ungekuja,
Makubwa kuliko tunavyoona.
natamani watu wangekuwa wanaona namna ambavyo kunafanyika kwenye maandalizi haya hivi vitu.
Eh. Mm.
Oya, tuna utofauti mkubwa. Na nasema hivi pia kwa sababu kabla hata sijakutana na Basma tukafanya hizi projects, nilishawahi ku experience ufanyaji kazi wa baadhi ya watu wengine, film sehemu nyingine.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani inakuwa ni rahisi tu. Ikija series, ikija story hivi unaona okay, scene hapa ya kwanza, pili, ya tatu, anaenda hapa, atarudi hapa, atafanya hapa, inaenda kule. Anashtua stand by and action, inaenda okay sawa, fresh good, imeisha hiyo.
Mm. Okay. Katika sasa kuweka uhalisia. Najua Dunia kuna waigizaji wengi sana. Mnapokuwa mna discuss nyinyi, kwa hiyo mnakuwa tayari mmeshapanga kwamba fulani ama Vaileti yeye yuko pale, tunamuona kila episode tunamuona. Lakini sasa kwa wale wanaowasaidia wanaweza wakabadilika kwa maana moja ama nyingine kwa sababu tu ya ile discussion yenu ya huku nyuma. Hiyo huwa mnaipanga vipi? Kwa sababu unakuta muhusika ni yule tumemwona episode kama 3 ama 4, then mnakuja mna discuss, mnaona kama vile hata atalegea fulani, mnamuandaaje ili kuweza kufit hiyo sehemu?
Kumwandaa kwa maana ya mtu mwingine au
Yaani anaweza akawa yeye mwenyewe lakini akawa kama analegea fulani hivi, hawezi kufit, hawezi kuigiza labda nyinyi ambavyo mmetaka.
Ndio.
Mnafanyaje sasa ili yeye aweze kuigiza kama nyinyi mnavyotaka na tuone uhalisia?
Ni actually kwa director au mwongozaji ambaye anaelewa vizuri maana ya kuongoza, hata ukimpa msanii ambaye hajui kabisa kuigiza, yeye anaweza akamfanya aonekane anajua kuigiza.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Madirector wazoefu na wakubwa wanaelewa hiki ninachokiongea.
Mm.
Yaani director umpe tu msanii, yeye anatosha kumfanya vile ambavyo anataka.
Mm. Ndio.
Sasa kwa msanii kwa director ni kama karatasi iliyo nyeupe, yeye ndo anachagua aina gani ya mchoro anataka ufanye. Lakini msanii akishakuwa na talent kubwa, hii inamsaidia sana huyu director kazi yake kuwa nyepesi.
Mm. Okay.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana kwa mfano kwa concept ambayo umeisema, ikitokea labda character akawa kama anapwaya kwenye nafasi yake, sawa, hii ni kitu ambacho haiwezekani ukamuona anapwaya kwenye nafasi yake, kwa sababu akiwa anasumbua katika kuongozwa, sawa, maanake ni kwamba haiwezi kuruhusiwa ile sini kupita kama yeye hajakidhi zile qualities za uchezaji.
Mm. Mm. Ehe. Eh. Mm. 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 Ndio.
Na moja kati ya kipengele ambacho sisi kinatugharimu sana ni mule mule katika uandaaji.
Mm.
Sini moja ambayo sisi tunaifanya si chini ya masaa mawili matatu.
Mm.
Sini hiyo ni sini moja tu.
Mmoja. Mm.
Wakati kuna baadhi ya watayarishaji wengine sini ndani ya masaa mawili au matatu anaweza akapata sini 10 humu.
Mm. Yes.
Unajua zile zinapatikana sini 10 humu.
Eh. Mm.
Lakini sisi masaa matatu mawili tunaitafuta sini moja tu. Yote hiyo ni katika kutafuta halisi na ubora wa kile ambacho kinatakiwa.
Mhm.
Kwa hiyo si kama ukisikia action basi Manyanya kafanya hivi, kafanya basi kamaliza tu moja kwa moja.
Mm. Eh. Ndio.
Wakati mwingine kuna vipengele vingi vya kusafishana humu, vya kutafutana humu mpaka tupate ile quality ambayo inatakiwa.
Mm.
Kwa hiyo sio rahisi kuona mtu anapwaya na kazi ikaonekana.
Mm.
Zile dosari na upungufu ambao huo unaonekana ukiwa field, mara nyingi huwa tunauzima huku huku kabla haujaonekana kule.
Mm.
Lengo ni kupata kitu kizuri. Kwa hiyo ni mara chache mno unaweza kuona udhaifu wa mchezaji pale.
Sawa, hapo hapo nataka niongezee. Kuna kipindi fulani hivi, maana mimi ni mfuatiliaji wa filamu ya Dunia.
Mm.
Alikuwa Mati haonekani kuna kipindi fulani.
Character mwingine. Mimi kama mfuatiliaji, cha kwanza nilipomwangalia, mbona huyu Mati mwingine simuelewi, umeona? Kwa hiyo nikaacha kufuatilia kabisa sini ya dunia. Lakini baadaye aliporudi sasa, nilipomwona Mati nikaendelea kuifuatilia. Sasa swali langu linakuja. Je, nyie ilikuwa mnaziona zile comment kwamba tubadilisheni Mati huyu au mlibadilisha kwa sababu labda Mati alipata na shida gani mpaka mkambadilisha?
Mm.
Actually wakati ule kweli Mati alikuwa na changamoto kubwa ya kiafya. Sawa, eh? Alikuwa anaumwa sana na aliumwa muda mrefu.
Mm.
Kama mtu alikuwa anaangalia vizuri, hata kuna baadhi ya vipande vya nyuma, sini za nyuma, alikuwa anacheza lakini ni kama she's not comfortable. Kwa hiyo sisi sasa kiutunzi tulikuwa tunamlazimisha kuingia katika hali ya ugonjwa ili mradi afanane na ile situation ambayo inamkumba.
Mm. Mm.
Sawa, ile ilikuwa ni tricky tu, lakini kiuhalisia alikuwa anaumwa.
Okay.
Lakini kadri ambavyo tulikuwa tunajaribu kumlazimisha akae kwenye mchezo comfortably, hali yake ilikuwa inamkataa.
Eh.
Ilifikia tu mpaka daktari akasema sasa kwa wakati huu alofikia huyu, she need to take some rest.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo kwa hakuna namna sasa, lazima tu apumzike, lakini anatakiwa apumzike yeye, ila karakta yake inatakiwa iendelee kuwepo kwenye mchezo.
Mm. Mm.
Nini kinatokea? Tutamuua, tutasimamisha project, tutabadilisha story? Haiwezekani.
Ndio.
Kwa ikawa ni lazima sasa itafutwe mbadala wa mtu ambaye pengine atafanania ama atavaa vile viatu vya nafasi yake hata kimuonekano walau, ili mradi tu aweze kupeleka yale maudhui yaliyokuwa yanahitajika.
Mm.
Ndio tukalazimika kufanya sub, akaja mtu mwingine.
Mm. Okay. Hapo kwenye kuumwa. Ningetamani sasa kujua gharama za character kuumwa, kwa sababu yuko tayari chini yenu na yupo kwenye crew yenu. Gharama za yeye kuumwa, kujiuguza, mnatoa nyinyi au anajihudumia kwanza yeye atakapokuwa tayari ndio anaingia kwenye kundi?
Kwa changamoto yoyote ambayo inatokea kwa mfanyakazi, kwa maana ya muigizaji, akiwa katika majukumu yake, akiwa katika kipindi cha kazi, basi mara nyingi kampuni huwa inahusika na kusimamia matatizo yake.
Mm.
Ya, kwa hiyo hata kwa namna ambavyo alikuwa anaumwa, kuna namna alikuwa anapata backup kutoka kwenye ofisi, kwa sababu ilikuwa ni tatizo ambalo limetokea katikati ya safari.
Mm. Ndio.
Ya.
Okay. Ni nini mashabiki wanasemaje kuhusiana na maudhui yenu? Yale maoni ya mashabiki yapoje? Maudhui tunaona yani kila episode tunataka episode nyingine. Yani yale maudhui yanaongelewaje zaidi na yanawapaje mwanga wa kuendelea kutunga zaidi na zaidi?
Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinatupa nguvu kubwa ya kuendelea kufanya zaidi.
Mm.
Tunawasikiliza sana sauti zao huko nje, kwa sababu kila ambacho tunakifanya pia tunakifanya kwa ajili yao, tunakifanya kutokana na wao.
Mhm. Mm. Mm.
Sawa, eh? Yanayofanyika kwenye dunia sio ndoto za kichwani, sio hadithi za kufikirika, ni maisha halisi ambayo watu wanaishi kila siku.
Ndio. Yeah.
Kama halijatokea kwako, basi jirani yako atakuhadithia, si ndio, eh?
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hii huwa tunaangalia sana wao wanasemaje kwenye yale ambayo tunawapelekea.
Eh.
Sawa, na ndio maana ukiangalia kati ya comment nyingi zinazotoka, wengi wanasema yes, ndivyo inavyotokea, hata mimi ilikuwa hivi, amekosea, hapana, hizo.
Mm. Eh.
Sawa, watu hawabishi kwamba waongo, haiwagi hivyo, sio nini, hapana.
Eh. Mhm.
Sawa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watu wanaelewa tunachokifanya na watu wana support sana, na hii sikufichi ni kati ya vitu ambavyo vinatupa nguvu mno.
Mm.
Huwa tunasoma comment since day one, comment zinasomwa mpaka kesho.
Mm. Mm.
Comment zinasomwa.
Mmeshawahi kukumbana na comment ambayo ikawapiga yani mpaka mkaanza kuwaza sasa, sasa hapa jamani, mbona comment nzito sana hii?
Bahati nzuri kuna namna tunaelewa pia kuhusiana na comment. Comment ni hisia, mihemko ama hisia za mashabiki, hisia za audience, kwa namna ambavyo wao wameguswa na hilo jambo husika.
Eh. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo huwezi amini, nasema pia hiki kitu kingine pia kama siri.
Mm.
Kuna wakati mwingine huwa vinafanyika vitu makusudi ili kuchokoza hisia za mashabiki.
Ah.
Kuna namna sisi watu tunaenjoy kuona reaction. Yaani vile watu ambavyo wanalipuka, wanakasirika, wana mind, wana nini, sisi huku tunafurahi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tunaona tumefanikiwa kucheza na akili na mioyo ya audience wetu, ambayo hiyo kisaikolojia pia inaongeza ukaribu zaidi.
Mm.
Unajua mtu kama haujamgusa ni ngumu kumpata.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Utakapomgusa vizuri ndio itakuwa rahisi kumpata na kutembea naye. Kwa hiyo tunasoma sana comment ili kuona tumewagusa wangapi.
Mhm.
Tunaenda sambamba na watu wangapi. Kwa hiyo zipo comment ambazo unaziona kabisa hizi ni kali, ni harsh, lakini sisi huwa hazitupigi, zinatufurahisha.
Mm. Mm. Ndio.
Zile ambazo huwa zilikuwa zinatupa usumbufu ni zile ambazo hata sisi wenyewe tunaona kabisa hey, hii ni changamoto kubwa. Mathalan, kipindi tunaanzaanza hapo katikati episode za nyuma, kweli tulikuwa na changamoto ya budget katika kuendesha project.
Mm.
Kwa hiyo kukawa na mapungufu makubwa yanaonekana moja kwa moja katika picha.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anaweza akavaa, anasema yeye ni mwanasheria labda, ambao ni title kubwa, lakini aina ya appearance yake anayoishi nayo mtu mwenyewe, mwanasheria mwenyewe akikaa anaona mimi mwenyewe mwanasheria lakini hawa waongo.
Mm. Mm. Nguo, eh. Eh.
Unajua zile. Kwa hiyo tulipata hiyo changamoto kwa sababu ya budget, na kweli ile ndio ilikuwa inatuumiza kwa sababu tulikuwa tunayumba katika falsafa zetu za kuishi kwenye uhalisia.
Eh.
Sawa, lakini baadaye baada ya kuona sasa okay, tunaanza kupata na uwezo wa kuweza kumaintain baadhi ya realities, hapo ndipo ambapo tunaenda kuziba hizo changamoto, na ndio maana hata hizo comment kwa asilimia kubwa huku juu zimeshapungua sana.
Ndio. Mm. Mm.
Sawa, hizo ndizo ambazo zinatuumiza, lakini comment zinazohusu mchezo na namna ambavyo inaenda, hizo sisi tunazipenda.
Mm. Na kuna backup ilikuja ikawanyanyua mwanzoni au ni juhudi zenu wenyewe za mapigano ya kuweka pesa kuinvest kwenye tamthilia yenu?
Hakukuwa na backup yoyote. Yaani tangu mwanzo mpaka hapa ilipofikia hakukuwa na support kutoka upande wowote wa nje. Kila ambacho kinakuwa kinaonekana kuwa mabadiliko ya maendeleo ni kinatokana na ndani yenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, sijui itakuwa natoa siri za biashara yenu mlifanya filamu au vipi? Juzi kati hapa wakati nafuatilia YouTube yenu nikakuta YouTube ipo private. Je, kuna kitu gani ambacho mmekiona kwenye biashara mpaka mkaamua kuiweka private? Maana nilipo subscribe tu ndo nikashangaa filamu naiona, lakini bila kusubscribe singeona chochote.
Kuna nini? Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea, nafikiri si tu kwenye akaunti yetu, lakini kwenye ile akaunti yetu ni kwa sababu tu ndio ambayo ina attention kubwa. Sawa eh? Na ina engagement ambayo ndio inapelekea kuonekana hivyo. Hii YouTube haiko private ile ya Asma Film.
Mm.
Haiko private. Ile iko public.
Haiko private.
Yani ni free. Yani kila mtu anaweza akafungua, akaangalia, akapata yale maudhui.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya maudhui tukiwa tunayarusha, sawa, kutokana na aina ya matangazo yaliyokuwemo mule yanakinzana na baadhi ya sera na sheria za mtandao wa YouTube.
Mm. Mm.
Sawa, eh? Kwa hiyo yakiwa yanakinzana, kuna namna wao kule huwa wanaizuia ile video isiruke kwa public, isipokuwa iruke kwa exceptional, yani iruke kwa vipengele maalum au kwa watu maalum.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sawa, yani kuna baadhi ya vitu wakiviona huwa wanaiminya, wanasema hii hairuhusiwi kuruka public, hii inaruhusiwa kuruka kwa watu wenye vigezo na masharti husika. Mathalan, watu kuanzia miaka 18, watu ambao tayari wako registered katika akaunti yako ndio wataweza kuiona hii clip kwa sababu hizi na hizi na hizi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo zipo video kadhaa kweli zimefungiwa. Kwa mfano ulivyosema hiyo juzi, kweli majuzi kuna video karibia 2-3 mfululizo waliziblock.
Mm.
Ukiingia hivi huwezi kuiona, inakuwa ni private eh.
Eh.
Lakini mpaka ukisubscribe ukinini huku ndio unaweza ama ukisign in, yes, ndio unaweza ukaiona.
Eh, wanakuverify. Kwa hiyo hapo anaangalia pia age na wewe unafaa kuangalia haya maudhui.
Na wewe unafaa kuingia hayo maudhui, lakini wewe actually sana sana pia wewe wanaangalia age ndo exception yao kubwa, lakini pia lazima uwe ume sign in, umejiregister, uwe na account yako, hiyo ni official, ndo unaweza kuangalia ile clip. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinatokea kwa baadhi ya hizo video ambazo wao wenyewe wanakuwa wamezizuia. Lakini kama wasipozizuia zikiwa ni clean tu, basi inakuwa ni vile vile public.
Mm.
Kwa hiyo account haiko private. Account ya Asma Film bado iko public kwa ajili ya kurusha maudhui kwa jamii moja kwa moja.
Mm.